Unauzungumziaje kwanza mchezo wa leo?
Mchezo wa leo ulikuwa ni mchezo mzuri, ni mchezo ambao kila siku tunazidi kuona mkono wa Mungu. Ndio maana kuna wimbo naitwa Tumeuona Mkono Wake Bwana. Kwa hiyo tunaposema kwamba tumeuona mkono wake Bwana, Bwana anatupitisha sehemu yoyote ambayo ni ngumu, sisi tunapita pale sehemu ambayo watu walikuwa wanapambana tusipite, lakini tunapambana na mwisho wa siku mchezo umekuwa mzuri. Umeona kila mchezaji leo ametumia nguvu, ametumia uwezo, hata kocha wakati amefanya sabu ameleta matunda fulani ambayo tumepata matokeo ya pointi 3. Kwa kweli tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Leo kwa mara ya kwanza mnafunga mabao mengi zaidi, nazungumzia mabao matatu. Hilo kwako likoje wewe kama shabiki wa Yanga?
Sisi ni hulka ambayo kikosi chetu cha tulichokisajili msimu huu kilikuwepo. Sema tu ni baadhi ya mambo ambayo bado yalikuwa hayajakaa sawa, na sasa mambo yameanza kukaa sawa, na ndio maana tumeanza kupata ushindi mnono, ushindi wa kula sherehe, ushindi wa kwenda Ikulu kabisa, ushindi wa kwenda benki ukachukua mkopo, ukapewa mamilioni ya pesa, ukaenda kuoa, ukaenda kujenga, ukaenda kuozesha na kununua ng'ombe, kila kitu.
Japokuwa mna michezo miwili hapa kati, lakini salamu zenu mnapeleka salamu gani hasa kwa mashabiki wa Simba kuelekea Oktoba 18?
Salamu tu ni kwamba mchezo wa leo umedhihirisha kwamba tuna allergy na nguo yoyote nyekundu. Ina maana nguo yoyote nyekundu tutakayokutana nayo hapa tunaifumua na hakuna atakayetuzuia mpaka tutakapochukua ubingwa. Yeah.
Lolote la kuambia mashabiki wenzako wa Yanga?
Mashabiki wenzangu kwanza niwapongeze sana kwa sababu yani kwenye jambo lao huwa hawalali. Mara moja wanakuja na wanaitikia jambo lao, na niendelee kuambia kwenye jambo letu tujitokeze kwa wingi ili tuweze kuipatia timu yetu sapoti kubwa sana pamoja na viongozi wetu, ili watambue kwamba sisi mashabiki wa Yanga ndio wenye mapenzi na klabu yetu bwana, umenielewa? Sisi hatusukumwi, tunajileta wenyewe, na ndio maana unaona kila mechi sisi kwetu inakuwa ni nzuri na mashabiki wanakuja kwa wingi. Sisi tunashinda goli moja moja, lakini mashabiki tunajaa. Wao buku tatu tatu. Umenielewa? Kwa hiyo mashabiki wa Yanga ni watu wenye moyo ya mahaba, yani wenye moyo wa mahaba kwenye klabu yao. Ngoja waje wapigwe wakaliwe mara tatu, tutaniambia watakimbia. Kwanza watapigana makofi pale, watapigana mangumi, nakwambia. Na viongozi wao wawe makini wasije wakafungwa. Wao sio kama sisi, yale ni mazwazwa yale, mambumbumbu kabisa, hayana akili. Watachomana moto pale nakwambia. Oho, shauri zao. Na muwashauri kwamba niwape tu salamu tarehe 18 wajitahidi sana wawavishe wale wazee wao pampas au nepi. Hatutaki kuona kinyesi cha mtu mzima pale uwanjani. Umemwona mtoto nani CARLINHOS, mambo yake anayoyafanya. Ili kuepuka na aibu, tunaomba serikali iwaandikie barua TFF watume barua kwao kwamba bwana, tarehe 18 wavisheni wale wazee wawavishe nini pampas, kuepuka wasijinyee, wakijinyea tusione kinyesi kimeharibu pichi pale. Umenielewa dada? Kwa hiyo nyinyi waandishi wa habari muambie kabisa tarehe 18 waje wamevaa pampas wote wote wote, kwa sababu wale hakatizi. Na kuanzia leo operation yangu ninawaua tarehe 18, namuua mtu pale. Na wakimbiza hapa. Si wanajiita sijui kikosi bora, mara sijui biriani. Sisi biriani tunakula. Umenielewa? Tunakula sisi. Tutawapiga hawa tarehe.
Mimi nikushukuru.
Asante sana.
Utajisikiaje nikikupa ofa bab kubwa? Ndiyo, ni ofa bab kubwa. Kati ya vile viwanja 500 na sasa vimebaki viwanja 70 tu.
No.
Njoo upate ofa bab kubwa itakayokufanya uokoe Tanzania shilingi 400,000.
2, I,
Baada ya kulipa 1,800,000 utalipa 1,400,000 tu.
E,
Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga.
2, Ki,
Kama unatokea Tandika, Gerezani au Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu.
Ka, Ta, Kudu,
Kutoka Vikindu mpaka kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali, vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi.
E,
Viwanja vyote vipo katika hali ya tambalale, viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50 na unaweza kulipa kwa awamu mbili.
Le,
Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Suyuti Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0693 78 49 10 au 0658 99 30 90. Wote mnakaribishwa Suyut Link Tanzania. Timiza ndoto zako.